Kwa majina naitwa Emily Taruk. Hii ni kijiji yangu inaitwa Parasinda. Walituchagua tu kwa kijiji, wakasema ati wanataka wenye wanasaidia kijiji, na tena hii kazi ilikuwa ya volunteer, ilikuwa watulipi, walisema tu wenye wanajitokeza kusaidia wanakijiji. Mi nikakubali, nikajitokeza, nikafunza watu wangu.
Kwa majina naitwa John Long'orkau. Mi ni CHP, Community Health Promoter. Na niliweza kuanza hii kazi 2019. Nikikuwa volunteer ilikuwa ngumu sana kwa sababu ilikuwa hakuna kitu yenye unapata. Yaani una volunteer tu kama hii referrals, kila kitu wewe unajitolea. Unaweza itwa kazi uambiwe tu kuja mpaka hospitali na siku hiyo maybe ng'ombe yako imepotea, mbuzi yako unaacha. Na kwenda huko pia hakuna kitu yenye unaleta nyumbani.
Sai tunafurahia kwa sababu county na national wametukumbuka, wametupatia tu kitu kidogo. Naambia hawa asanteni sana.
Vile tumekuwa at least promoters, tumepata vitu mingi sana kama bag, hiyo vitu kama hii vitu ya kupima watoto, kila kitu. At least wewe ukienda, nikikuwa saa hivi najiona mimi daktari kwa sababu iko na difference na ile ya kitambo na ya sahii. Wamejaribu kwa sababu at least tunalipwa, kuna pesa tunapata kidogo ya national government na ya county.
Kwa sababu tunaamini bottom up, ndio tukasema hatua yetu ya kwanza kusukuma mambo ya afya ni pale kuhakikisha ya kwamba afya inaanza kwa kijiji. That is why nilisema ya kwamba hawa community health volunteers zamani ambao walikuwa wanafanya kazi hawajafanya training ya kutosha, hawatambuliki, hawajulikani. Ndio nikasema, nikaketi chini na county governments nikawaambia hawa community health volunteers tunataka tuwabadilishie jina wawe promoters, ndio tupate nafasi ya kuwapatia marupurupu kidogo.
Area yetu ilikuwa nyuma sana kwa sababu tulikuwa tunakunywa maji chafu. Kabla mafunzo ijakuja, watu wetu walikuwa wanaenda kujisaidia msituni ama laga, alafu baadaye ikinyesha tunaenda hiyo laga, tunaenda kuchota hiyo maji na tunakunywa.
Zamani kidogo tu watu wanaenda mavichaka tu wakitumia kama choo, sababu kuna msitu msitu. Sasa watoto wanaweza kutumia hata boma tu karibu karibu.
Watu kwa hii area walikuwa wanagonjeka sana, especially watoto. Watoto ndio walikuwa wanaendesha. Watu wanajaa hospitali, lakini tangu tupate mafunzo area yetu ilibadilika sana. Tukakuja kufunza watu wetu story ya kujenga choo, story ya kunawa mikono.
Wakasema kila boma achimbe choo yake. Hacha ikakuwa ni mambo kwa watu. Watu wakaona choo, kwani tunachimbanga choo alafu tufanyie nini? Wakaambia mnachimba choo alafu mnatumia choo pamoja na watoto. Akasema hapana, sisi wanaume na wamama, ati mtu akuone kama huko unaenda choo, hiyo ni tabia mbaya.
Wazee wetu tu walikuwa kichwa ngumu, mkiambia ati tunataka, walisema mjenge choo, ati hapana, hiyo ni ya wamama. Walisema nini, mkijenga choo kuendesha itakuwa itapunguza, ati hapana, hatuna haja na hiyo.
Tukabembeleza, tukabembeleza hivyo, ukipata barasa yenye watu wazee wako, tunaenda pamoja na daktari ya kijiji, tukabembeleza tu, tukaambia hawa, ukienda sasa kama town, si mnaendanga choo na unaweza enda choo watu wakikuona, iko ubaya gani? Tukabembeleza hivyo mpaka wakakubali. Sasa kitu ile tulifanya sasa, wamama wenyewe ndio wanajichimbia choo, wanasema hiyo ni makazi ya wamama.
Walikuwa na kichwa ngumu sana, lakini tulifunza mpaka wakapata mafunzo, mpaka sisi wenye tuko tunafunza tunaambia tuanze choo yako sahi.
Watu wameanza kukubali, kumbe choo iko mzuri. Watu wakati walikuwa wanaendanga hospitali, sasa ugonjwa imepunguka. Ugonjwa sasa watu hawaendi tena kwa sababu ya typhoid.
Kazi ile mimi nafanya kila mtu anafurahia. Unapata mama, ukiambia mama tuchimbe choo, yaani ukienda huko mtu ana feel umefika kwake.
Mpaka sahi tumefaidika, tumejenga machoo, watu wetu wamepona na wako sawa sahi. Hata mi sahi Mi niko sawa kwa sababu area yangu iko sawa. Kila mtu amejenga choo area yetu hii ya Cheranga sasa location. Area yenye imemaliza choo wanaita ODF, kumaanisha sasa ODF kuna mwenye anaenda msituni choo.
Hata nini maji tulikuwa tunachota tu maji ikitoka kwa malagalaga, tunachota tu hiyo, sababu sasa hii ni mto ya swamp hiyo.
Tunaingia swamp, maji tu ikifura hivyo tunaingia tunaleta maji. Sasa maji ni chafu kwa sababu imejaa. Tunachukua viti ingine yenye iko tu huku na tunagonga gonga tunaingisha kwa jerrycan. Sasa tukiingisha kwa jerrycan maji inakuwa nyeupe na tunaendelea kukunywa hivyo.
Wakati ile tulikuwa tunatumia maji, tunachota maji ya kuchimba chini na tunakunywa. Sasa wakati hiyo ilikuwa ni wakati watu wanagonjeka kila mara hospitali, kila mara hospitali. Sasa wakati walitufunza iko dawa hospitali ambayo ukichota maji unaenda kutupa kwa jerikani yako, unakunywa maji mzuri.
Wanatumia hii dawa ya maji wasafishe maji chafu. Sasa nataka urarue hii kitu tumwagie hapa ndio tuone hii maji. Saa hii maji ni chafu, tuone itabadilikaje saa hii. Ikikuwa nyeupe tunachukua kitambaa nyeupe tunamwaga kwa ndoo ingine. Alafu inakaa kwa hiyo ndoo karibu 1 hour ndio tunaanza kuendelea kukunywa sasa.
Mambo ya usafi ni kufagia boma, kuboma nyumba ikuwe sawa, alafu vyombo mnajenga ka nini meza ambayo unaosha vyombo, unaweka juu, unaosha unaweka juu, saa ile vyombo imekauka ndio unatumia. Mambo ya kuosha mavyombo wakati hiyo alafu unatumia hiyo si mzuri.
Watu walikuwa wakimaliza kula chakula wanaachia masahani itapakae. Niliweza kufunza wamama wabadilike, wakajenga hiyo. Hata mimi mwenyewe ukiona hata yangu yenye iko nje sahii, mimi mwenyewe nilitengeneza. Tuliform kwanza inaitwa Mother to Mother. Alafu sasa tukajifunza vitu mingi kwa hapo. Ile tunasema leo tunaenda kwa mama fulani. Tunakata miti na tunaenda kuunda hapo na wanatumia hiyo dish rack.
Mi nimefurahia kazi yangu yenye niko nafanya kwa sababu naona kila kitu iko sawa. Mi nimefurahia. Alafu tena kenye nashukuru kaunti walitupatia masimu na wametutrain vile tunatumia hii simu, kwa sababu tukipata mwenye amejifungua tunaingisha kwa simu na tunarefer. Tunashukuru sana kwa sababu wametupatia masimu na wametufunza vile tunatumia. Sasa kazi yetu imekuwa rahisi kwa sababu ya hii simu. Tunashukuru sana.
Madaktari yetu wametusaidia kufunza na watu ya kaunti tunarudisha wa shukurani kabisa. Tunasema asante kwa hao kwa sababu alitumia watoto yetu wa kukuja kufunza sisi. Kama ni kilugha wanaambia tu hao kwa lugha yao, ama ni kama wanapata yoyote tu, lakini tumefunzwa ya kutosha.
Kwa upande wangu niko na furaha sana kwa sababu nikiangalia ile maisha mimi nilikuwa nimeishi, kwa sababu unaona I am part of this community na ile change imebadilika pia, eh? Ndio nafurahia kwa sababu kama mimi nilitembea bila nguo na nikiangalia sahii kujaribu kuimagine sahii nione mtoto yani mtu mwenye anatembea bila nguo, si mimi mwenyewe najihurumia kweli, kumbe tulianzia mbali. Lakini nafurahia kwa sababu watu wamebadilika. Kila mtu sasa amevaa nguo na kila mtu sasa amejua kitu mbaya na kitu kizuri. Kitu ile najivunia kama community health promoter kwa hii kijiji yangu ni kwa hii maneno ya nutrition. Hiyo ndio nimeweza kufunza community yangu na wamebadilika. Kwa mfano hii maneno ya lishe ya watoto wa mama wajawazito, kwa upande wa vyakula, upande wa kulisha watoto na wamama wajawazito. Upande ingine tena ni hii ya kitchen garden. Hiyo ndio imekuwa success kwa hapa sana.
Nilifunzwa juu ya mboga, Na hii mboga inatusaidia sana kama sisi wamama. Hii mboga ndio inatusaidia, tunapanda na tunapeleka kwa kasei tuuze na tununua chakula ya watoto. Alafu tunanunua kama vitu kama mayai ya watoto pia, alafu tunanunua fruits ya watoto ya kukula kwa nyumbani. Inatusaidia.
Kwa hii maneno ya nutrition, kitambo unapata tu huku tulikuwa na cases mingi ya malnutrition. Yaani iko tuko kwa ile tunasema red map kwa kiki vijiji yote. Unajua huku hapa ni desert. Hakuna chakula mingi. Si kama wenzetu wenye wako at least wako upande wa huku, wenye at least area yao wanaweza grow mimea na inamea. Kafunza wamama jinsi ya kulima mboga, alafu mboga ina grow up hata kwa maji kidogo tu ile yenye inapatikana. Sasa wamama waliweza kufanya hivyo na wakafika kiwango ile wamelima kwa mtuni. Kwa sahii wanauza. Mboga haikuwa inalimwa na watu hawakuwa wanajua kukula hiyo mboga. Chakula tu ilikuwa ugali na maziwa, ugali na maziwa. Lakini sasa hii wamelima suja, wamelima spinach, wamelima aina mingi ya mboga. Ukienda sahii kwa mashamba unapata kila mmoja anajua kulima.